Kutoka kwa Oscar Oscar mzee wa Kaliua ameweza kuambia Young Africans kuwa, naomba kumnukuu, Young Africans watalia na kusaga meno. Dickson Job ni moja kati ya mabeki bora wa katikati hapa nchini, ni beki bora zaidi wa kati ya Tanzania, pengine katika ligi kuu. Ni moja ya mabeki wa kati wachache wanaofahamu kuchezea mpira, mpiga pasi maridadi na mlinzi imara. Wakosoaji wengi humkosoa kimo chake, lakini bado hucheza mipira ya juu kwa umaridadi mkubwa. Kuna faida mbili kwa klabu kama Young Africans kuwa na Dickson Job. Kwanza ni beki imara ambaye anakufaa katika mashindano yote. Pili ni mchezaji mzawa, hivyo anakupunguzia uhitaji wa kwenda nje kutafuta mgeni wa kuchezea eneo lake. Mkataba wa Dickson Job unafikia mwishoni na taarifa zilizopo ni kwamba amegoma kusaini mkataba mpya klabu moja kubwa nchini ikisemekana inamfuatilia kwa karibu. Kama Young Africans watampoteza Dickson Job, si tu kwamba watakuwa wamempoteza mlinzi imara, lakini watalazimika kwenda nje kumtafuta mlinzi mwingine wa kuziba pengo lake, kwa sababu hakuna mzawa anaweza kuziba pengo la Job. Hiyo ina maana Young Africans watakuwa na hasara ya nafasi moja ya kigeni ambayo wangeitumia kutatua matatizo katika maeneo mengine kama eneo la ushambuliaji wa pembeni. Kumbuka pia kama Fei Toto ataondoka Yanga, watakuwa wamepoteza mchezaji mwingine mzawa imara. Kuziba pengo lake itabidi waende nje kutafuta kiungo kama Faisal. Litakuwa pigo na anguko kubwa kumpoteza Fei Toto na Dickson Job kwa mara moja kwa msimu mmoja. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno ya mzee wa Kaliua Oscar Oscar akisema Young Africans watakalia ama watalia na kusaga meno iwapo Dickson Job akigoma kweli kusaini mkataba na kuondoka mazima, huku na Fei Toto akiwa katika harakati za kutaka kusepa kunako klabu ya wananchi. Je, nini mtazamo wako? Ni kweli Dickson Job amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Young Africans ambacho kimekuwa na mwendelezo mzuri na kwa sasa kimefika katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Je, ni mchezaji gani ambaye alikuwa hatamani kufika katika mafanikio ambayo Yanga kwa sasa wanayapitia akubali kuondoka kirahisi rahisi, tena mchezaji mzawa ambaye inasemekana anawindwa na moja ya klabu kubwa hapa nchini? Klabu kubwa zaidi ni Simba Sport, inayofuatia kwa ukubwa labda Azam FC. Je, unamuona wapi Dickson Job kama alivyosema mzee wa Kaliua?